Kuwa njema na maisha yetu. Ndiyo leo tunalia ugumu wa maisha Tanzania, ugumu wa maisha, na wanafanya kwa makusudi, kwa sababu wanaelewa ili tuendelee kuwatawala Watanzania, tuwafanye dhaifu, tuwafanye wenye shida, tuwafanye masikini, tuwafanye watu wanaohangaika hangaika. Watanzania hawa tukiwafanya wenye neema, tukiwafanya wenye chakula, tukiwafanya wenye vipato, watajanjaruka, na wakijanjaruka hatuwezi kuwatawala. Ndio maana leo wanatuchezea chezea akili zetu, wanacheza na njaa zetu wanazozisababisha wao, wanacheza na udhaifu wetu waliousababisha wao. Tupo hapa kwa sababu ya sisi. Nimewatajia rasilimali ambazo tuko nazo. Chukueni mfano mdogo wenu wa Bunda. Bunda, chukueni mifano michache tu, iangalieni kwenu Bunda. Turudi kwenye historia hapa, kilimo cha pamba kilivyowatajirisha watu Bunda hapa, nani asiyejua? Inawezekana sisi vijana leo hatuelewi kwa sababu tumezaliwa na tumekuwa, pengine tunaanza kuiona pamba sio lolote, sio chochote. Lakini tuwaulize wazee wetu, walitusomesha kwa pamba, walijenga kwa pamba, waliishi vizuri kwa pamba, walikuwa wenye neema kwa pamba. Iko wapi leo pamba Bunda? Iko wapi pamba inayohitajika duniani? Jana nilikuwa Musoma mjini, nimewaambia CCM yenye dhamira njema ameondoka nayo baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ikamaliziwa maliziwa na mzee Mwinyi, Mungu arahamu wazee wetu huko walipo. CCM yenye dhamira njema aliondoka nayo Mwalimu Nyerere, akaimalizia mzee Mwinyi. Waliobakia wote dhamira yao kwenye nchi hii sio maisha bora kwa Watanzania, ni maisha yao wao na CCM yao, bila ya kujali maumivu wanayowasababishia Watanzania. Hawajali kwamba leo pamba, ukijiuliza kwa nini imekufa, jambo ambalo linawaletea neema wananchi linakufa. Walianza kuua pamba, ikadorora, vikafa viwanda. Mkoa wenu wa Mara ulikuwa na viwanda zaidi ya 7: viwanda vya pamba, kiwanda cha maziwa, kiwanda sijui cha minofu ya samaki. Na ukiangalia viwanda mlivyokuwa navyo, rasilimali sio ya kwenda kuichukua Lindi, inayotoka mkoa wa Mara. Kiwanda cha pamba na nguo, pamba inalimwa Mara ikiwemo Bunda. Kiwanda cha maziwa, ng'ombe, Mungu amejalia wako mkoa wa Mara wa kutosha. Kiwanda cha minofu ya samaki anavuliwa hapo, anaingizwa kiwandani. Tafsiri ya viwanda hivyo ni nini? Filosofi ya Mwalimu Nyerere ni nini? Halafu tujiulize leo, hiyo filosofi imepitwa na wakati? Dhamira na malengo ya Mwalimu Nyerere yamepitwa na wakati? Viwanda tafsiri yake ni kuongeza thamani ya rasilimali unayozalisha kwenye nchi. Viwanda tafsiri yake ni ajira kwa vijana wa Kitanzania. Viwanda tafsiri yake ni kuondokana na umasikini wa kipato kwa Watanzania. Viwanda tafsiri yake ni heshima ya nchi mbele ya uso wa dunia. Viwanda. Leo CCM wameona kiwanda kimoja baada ya kingine kinakufa, hawajali. Kufa kwa viwanda tafsiri yake ni nini? Futa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Huna ajira, sababisha umaskini wa kipato kwa Watanzania. Ondoa heshima na hadhi ya nchi Ya Tanzania mbele ya sura ya dunia. Kiwanda kinakufa kimoja baada ya kingine, cha mnofu wa samaki, samaki wako hapo. Kiwanda kinakufa cha pamba, pamba iko hapo. Kiwanda kinakufa cha maziwa, ng'ombe wako hapo. Tuulizane leo, ng'ombe hawapo mkoa Mara? Hawapo? Wapo hawapo? Tuulizane, ardhi ya kulima pamba leo Bunda haipo? Haipo. Ziwa la kuvua samaki leo mkoa wa Mara limehama? Lipo? Viwanda viko wapi? Yaani viwanda viko wapi? Duniani watu wanashindania kitu kinachoitwa rasilimali. Duniani vurugu zote unazoziona duniani leo ni kupigania kitu kinachoitwa rasilimali, na hicho ndicho kilichozaa kitu kinachoitwa uchumi. Uchumi duniani upo kwa sababu ya uhaba wa rasilimali. Leo dunia inahangaikia rasilimali, rasilimali ambazo Tanzania mnazo, lakini hamjali, hamjui namna ya kuzitumia. Leo Tanzania tumekuwa watu wa kusafirisha rasilimali. Ukiuliza tumbaku huoni ikitumika Tanzania. Ukiuliza kahawa huoni kukiwa na viwanda vya kahawa. Ukiuliza pamba huoni viwanda vya pamba. Ukiuliza parachichi huoni viwanda vya bidhaa parachichi. Ukiuliza maziwa huoni bidhaa inayotokana na maziwa. Taja kila aina ya rasilimali kwenye nchi hii leo, huoni viwanda vya kutosha vya kuweza kutumia rasilimali hizo ambazo ni bure. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametujalia. Duniani, ndugu zangu, duniani uchumi wa dunia unatengenezwa na kitu kinachoitwa comparative advantage. Comparative advantage. Ndio wewe nenda Marekani, nenda Israeli, nenda Uingereza, nenda China, kokote, kila taifa linaangalia kanuni kuu ya uchumi kuweza kusurvive duniani kutumia kitu kinachoitwa comparative advantage.